Mtu mmoja alisema ya kwamba alikutana na dada mmoja, na mara baada ya kukutana na yule dada akatokea kumpenda sana yule dada, akamuweka moyoni mwake, akampenda sana kiasi kwamba akawa anamuwaza yeye peke yake. Akiwa kazini anamfikiria yule dada, akiwa nyumbani anamfikiria yeye. Akasema ya kwamba ninaona kwamba ninapoelekea kazi yangu inaweza ikaharibika kwa sababu ninapokuwa kazini mawazo yangu yote yapo kwa yule dada, na ninajua ya kwamba kijana huyu tunaweza tukamcheka tukaona kwamba alikuwa ni mjinga, lakini ninajua ya kwamba wengi wetu tumepitia situation kama hizi. Umekutana na dada fulani, umekutana na kaka fulani, ukatokea kumpenda, ukaona kwamba personality zake na behavior zake na namna alivyo, ukaona kwamba anauteka moyo wako, na mkatokea mkapendana wote kwa pamoja. Unajikuta kwamba unamuwaza yeye wakati wote unamfikiria yeye. Kwa hiyo ninajua kwamba wengi wetu tumepitia situation kama hizo. Nini maana in love experience ni kitu gani? Kwenye in love experience unajisikia vizuri kihisia unapokuwa karibu na yule mtu ambaye unayempenda. Hata pale unapokuwa unamuwaza unajisikia vizuri. Hii hupelekea kutaka kuwa karibu na mtu ambaye unayempenda. Unatamani kuchat naye wakati wote, unatamani kusikia sauti yake, unatamani wakati mwingine kuwa kutumia muda mwingi mkiwa naye, kula pamoja. Yaani unatamani ukuwa unamuona mara kwa mara. Na hata kwa wanandoa, kwa zile ndoa ambazo ni changa, hii pia inatokea kwamba unakuta kwamba wote wamependana, kwa unakuta kwamba wanatamani kuwa wawe wote kwa pamoja kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Na hii kwetu sisi ambao bado hatujaingia kwenye mahusiano inatupeleka mbali, kwa sababu tunajikuta kwamba muda mwingi tunaotumia kuchati, wengine wanasema kubebishana, unajua kubebishana, wanatumia muda mwingi kwa sababu ni ya haka ka in love experience ambako kanatokea. Na wakati mwingine mkishikana mikono kwa wanandoa, ambao zile ndoa ambazo ni changa, wakishikana mikono ni kana kwamba kuna nguvu ya mvutano ambayo ipo ndani yao. Wanajisikia raha, furaha na amani wanapokuwa katika mazingira ya namna hiyo, wanapokuwa pamoja, wanajisikia raha, furaha kwenye zile ndoa ambazo ni changa, au pale ambapo mnapokuwa kwenye mahusiano ya awali au ya hivyo yani. Bwana asifiwe sana. Ni stage ambayo ni nzuri. Ni kana kwamba yani watu ambao wapo kwenye stage hii wanakuwa na namna fulani ambavyo ka feeling fulani ambako unakuta wanahisi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na wakati huu unaweza ukawaza kwamba mwenza wako au mchumba wako ni mkamilifu. Ni mkamilifu kabisa. Na hata watu wakikwambia habari zinazomhusu yeye, huwezi ukaziamini kwa sababu unaamini kwamba yupo perfect, hana madhaifu. Na hata kama watu wakikwambia kwamba unaona pua yake, unaambia mimi pua ile ile ambayo unaoiona kwamba ni mbaya, mimi ndo ambayo nimeipenda. Wakikwambia ya kwamba huyu ana tabia hii, kwa sababu ya hii in love experience, huwezi ukafanyaje ukawasikia. Hata kwa wazazi wanaweza wakakwambia kwamba uko ule una tabia hizi, wapo hivi wapo vile, ana tabia hizi yule dada au yule kaka, lakini kutokana na ile in love experience unaona ya kwamba hawa watu wananipotezea muda. Wanasema ya kwamba mapenzi ni upofu. Wanasema mapenzi ni upofu. Unapokuwa kwenye stage hii hauwezi ukaona mbele. Unachokiona wewe ni ile raha, ni namna ambavyo unajisikia vizuri unapokuwa na huyo mtu. Hata kama wakikwambia namna gani, huwezi ukawaelewa. Bwana asifiwe sana watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watakatifu. Na hiki kitu ni kitu cha ajabu sana, na inawakuta watu wengi. Na unapokuwa kwenye stage hii unaweza yaani kwa wale ambao wapo kwenye ndoa changa au bado sisi ambao tupo ambao bado hatujaingia kwenye mahusiano, unaweza ukaona wanandoa fulani wapo wanapigana, wametofautiana kikauli, na kutokana na hii in love experience wewe unaweza kuona kwamba hizi couple wao wenyewe wanaweza wakapigana, wanaweza wakatofautiana kimtazamo, lakini sisi mimi naona kwamba tunapoelekea hatutotofautiana kimtazamo.
Hatutokuwa tunapigana, hatutokuwa tunagombana kwa sababu ya hii in love experience. Yaani unaona kana kwamba hawa jamaa ambao wanapigana inakuwaje? Yaani imetokea tokeaje? Huwezi ukachukulia kwamba hiki kitu ni kitu ambacho kinaweza kikatokea. Unaona kana kwamba hii couple hii au hawa wanandoa wao waache wapigane, lakini sisi hatuwezi, hatutofikia hatua hiyo. Na unaona kwamba hata kama tukifikia hatua hiyo, basi tutakaa pamoja, tutazungumza na tutasuluhisha hayo mawazo. Ni katika hii hatua ya in love experience. Na wakati katika stage hii ni ngumu kuamini kwamba ni ngumu kuamini kitu chochote kile ambacho watu wanaweza kakizungumza kumhusu mwenza wako. Na unaweza ukadhani kwamba hali hii itadumu milele na milele, yaani kwamba kipindi chote ambacho mtakuwa kwenye ndoa, kipindi chote mtakachokuwa kwenye mahusiano, kwamba utakuwa unatamani kuwa karibu na huyo mwenza wako, utakuwa unatamani kutumia muda mwingi. Yaani unaona kama haya maisha ambayo wakati tupo kwenye mahusiano kwamba yatadumu milele yote ambayo mtakuwa kwenye maisha yenu. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba haya maisha ya kimahusiano au ya ndoa zile ambazo ni changa huwa ni ya muda. Kuna wakati mambo huwa yanabadilika. Kuna wakati mambo huwa yanabadilika kabisa. Bwana asifiwe vijana. Huwa yanabadilika kabisa, wanatofautiana kauli, watu wanadhuriana. Ni kitu ambacho kinatokea baada ya in love experience kuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwanasaikolojia mmoja ambaye anaitwa Dr. Dorothy Tevon. Dr. Dorothy Tevon, yeye alifanya uchunguzi alifanya utafiti ambao huo utafiti aliwahusisha wanandoa wengi, zile ndoa ambazo zilikuwa ni changa na wale ambao walikuwa kwenye mahusiano kabla ya ndoa. Akafanya namna ambavyo walikuwa wana experience ile furaha ambayo waliokuwa nayo, akafanya utafiti. Halafu baada ya kufanya utafiti alikuja kuconclude kwamba hii in love experience huwa inaisha mara baada ya miaka 2 baada ya ndoa. Yaani ile namna ambavyo ule upendo wakati tupo kwenye mahusiano na ile baada ya kwamba tumeingia kwenye ndoa, ile hali ambayo tunajisikia sasa, ambavyo unajisikia sasa, anasema kwamba inaisha mara baada ya miaka 2 kuisha mara baada ya ndoa. Hii ina maana gani? Ya kwamba baada ya miaka 2 ya ndoa huwa mambo yanabadilika. Namna ambavyo ulikuwa unajisikia mwanzoni, unaanza kuona kwamba kuna vitu fulani ambavyo vinaanza kubadilika. Ulikuwa unamuona ni mzuri, unaanza kuona mbona kama yupo hivi, unaanza kuona kwamba anaanza kutumia lugha ambayo mwanzoni wakati mpo kwenye mahusiano alikuwa haitumii, au wakati mpo kwenye ndoa ilipokuwa changa ilikuwa hazionyeshi, lakini anakuja anazionyesha baada ya miaka 2 baada ya ndoa. Na hapa ndipo ambapo sasa maisha huwa yanakuwa ni magumu kabisa. Watu kutofautiana kuna kuwepo kwingi, watu kuudhiana kunakuwa ni kwingi. Na hapa ndipo ukisipoangalia wanandoa wasipoangalia vizuri, wanaweza wakajikuta kwamba ndoa inabadilika kuwa ni uwanja wa vita. Ndoa inabadilika kuwa ni uwanja wa vita kwa sababu baada ya hii in love experience kuna hali fulani ambayo imejitokeza kiasi kwamba kila mmoja ameanza kuonyesha makucha yake. Unaanza kumuona kwamba okay, mke wangu yupo hivi, umeanza kumuona kwamba okay, mume wangu yupo hivi au mchumba wangu yupo hivi. Lakini wakati mpo kwenye mahusiano hizo tabia hakuzionyesha. Na hii sasa ndio ambapo inapelekea usipo adapt mazingira, inaweza ikapelekea kutofautiana na au inaweza ikapelekea wakati mwingine ndoa kuvunjika, wakati mwingine ndoa kuvunjika au kuharibiana, kuuana kwa sababu ya joto la mahusiano kuweza kufanyaje kuisha. Joto la mahusiano kuanza kufanyaje kuwa kali. Mwimbaji mmoja Ambwene Mwasongwe aliwahi kuimba kwamba kuna wakati wa asubuhi, kuna wakati wa mchana, halafu kuna wakati wa jioni. Wakati wa asubuhi ndipo ambapo sasa huo ambao huo asubuhi ndio hii ambayo nimesema ni in love experience, kwa sababu mnakuwa mnafurahiana, mnabebishana hivyo. Lakini kumbuka kuna wakati ambao wa mchana ambapo joto huwa linakuwa ni kali, na wakati wa mchana usipokuwa makini unaweza mkajikuta kwamba mnadhuriana.
Mnaweza mkajikuta kwamba mnahitirifiana, mnaweza mkajikuta kwamba ndoa inavunjika na familia inafanyaje, inaharibika. Na hapa ndipo ambapo wakati wa mchana ndipo sasa ambao tunatakiwa tuwe makini kwamba tujifunze kuweza kuadapti mazingira na kuweza kumove, kuendelea mbele, kwa sababu otherwise tunaweza tukajikuta kwamba tuna divorce. Hivyo ni kuwa makini sana. Bwana asifiwe sana, watakatifu wa Kristo. Na ninajua ninapozungumza mambo kama haya ni vitu ambavyo wengi tunavyo experience. Hata kama unaweza ukasema kwamba upo single, ninajua kwamba hata kipindi cha nyuma, wakati upo shule ya msingi, sekondari au upo chuo, eneo lolote ambalo Mungu amekuweka, lazima umeshawahi kuexperience hii in love experience, lazima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana watakatifu. Kwa kuconclude, kwa kuhitimisha, ninaweza nikasema ya kwamba hii in love experience ambayo mtu unajisikia vizuri unapokuwa na mwenzo wako, unajisikia raha mnapokuwa mnatembea naye wakati wa mwanzoni wa ndoa, ile asubuhi ya ndoa yenu, ile in love experience wakati wa mahusiano yenu, huwa inasababishwa na euphoria, kitu ambacho kinaitwa euphoria. Na huu msamiati najua wa euphoria unaweza ukawa ni mgeni kwa watu wengi kidogo, kwa baadhi ya watu. Lakini labda kwa namna ambavyo naweza nikaielezea. Ushawahi kumuona mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya? Ukimwona mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya na ametumia madawa ya kulevya yakamkolea vizuri, yameingia akilini kweli kweli, yameshaingia kabisa akilini yale madawa ya kulevya, huwa yule mtu ambaye ametumia madawa ya kulevya anajisikia raha ambayo haiwezi kaelezeka. Kwa watu ambao wamesoma kidogo mambo ya human anatomy and physiology wanaweza wakajua kitu ambacho ninachokizungumza, kwa sababu wakati mtu anapokuwa ametumia madawa ya kulevya, ubongo huwa unazalisha chemical fulani ambayo inaitwa dopamine. Hii dopamine inamfanya mtu ajisikie raha ya ajabu, hasa watu ambao wametumia madawa ya kulevya. Pale unapomwona mtu ambaye ametumia madawa ya kulevya anainama kana kwamba anataka kuokota kitu au udenda unamtoka, nakwambia wakati unapomwona yupo kwenye stage ile, anakuwa ana experience furaha, raha ambayo extremely happy, ambayo hata wasielezeweje, anakuwa na experience raha ya ajabu sana, anajisikia furaha. Sasa hii euphoria ndiyo ambayo huwa naweza nikasema kwamba ndiyo ambayo inayosababisha hii ambayo inaitwa in love experience, inasababishwa na haka ka euphoria, kwa sababu wakati unapokuwa kwenye hii in love experience, unakuwa una experience wewe na mwenzi wako na mchumba wako au na mwanandoa mwenzako, partner wako ambao mpo kwenye ndoa changa, unakuwa unajisikia karaha fulani unapokuwa naye, unatamani kuwa naye, unatamani kuwa na nani, kuwa kutumia muda mwingi naye, kula pamoja naye, kushikana shikana, kutembea pamoja. Ni euphoria kwa sababu kuna maisha baada ya hapo. Ni euphoria, na haya hii kaka euphoria ni kwa sababu kuna maisha baada ya haka haya, kuna maisha baada ya miaka miwili ambao kulingana na yule mtafiti ambao nimewambia ambaye anaitwa Dr. Dorothy, kuna kwamba baada ya miaka miwili maisha yanabadilika, ambapo watu wanandoa wasipo adapt mazingira na kuanza kujifunza kwamba wao wana strength za mwenzake na weakness za mwenzake, wanajuana kwamba okay, strength za huyu mwenzangu zipo hivi, weakness za mwenzangu zipo hivi, na kutokana na strength hizi na weakness hizi ni kitu gani ambacho natakiwa nikifanye ili kwamba baada ya hii in love experience tuweze kuendelea na maisha, tusije tukavuruga ndoa. Ni vitu gani ambavyo tunatakiwa tuadapt kwavyo? Na hapa ndipo ambapo kuna ugumu kushindwa kujifunza kwa strength na weakness za mwenza wako, ndiko ambako kunaweza kukapelekea sasa baada ya hii in love experience, ndiko ambako kunaweza kukapelekea kuhitirafiana, kudivorce, kutarafikiana, kuachana, kinani, kuvunja nani mahusiano, Kuvunja ndoa na kupelekea sasa mvurugiko wa familia na kuathiri vizazi vyenu. Ni vizuri kujifunza kuadapti mazingira ili kwamba maisha yaweze kuendelea, maisha baada ya hii in love experience yaweze kuendelea, maisha baada ya hii euphoria kuisha. Kujifunza strength na weakness za huyu. Kumbuka wanandoa huwa tunakamilishana, hakuna ambaye amekamilika. Mwanamke hajakamilika, mwanaume hajakamilika. Kuna kujifunza wote kwa pamoja kwamba okay, strength za huyu zipo hizi, weakness za huyu zipo hivi, na tuweze kuweza kuadapt kwenda mbele. Ni kuwashukuru sana kwa kunipa masikio yenu. Mungu awabariki sana, na kama Mungu akitupa neema, uongozi ukaona kwamba ninaweza nikashare na ninyi kwa habari ya mahusiano, ingawa sipo vizuri kwenye hilo eneo, tunaweza tukajifunza kuhusiana na namna ambavyo sasa watu baada ya hii in love experience mambo vitu vya kuweza kuadapt. Kuna vitu ambavyo wanaviita five love language, kwamba namna gani ambavyo mnaweza mkaadapt mkajifunza strength za huyu na weakness za huyu, ili kwamba familia iweze kuisha hata kama mpo kwenye joto kali, mpo mchana wa ndoa yenu, ili kwamba iweze kusonga mbele. Mungu awabariki sana, Mungu awape nguvu, Mungu atusaidie sisi ambao bado tupo mabachela, bado tupo single, ili kwamba Mungu aweze kutusaidia tuweze kupata wahusika wenza wetu ambao ni wazuri, ambao tutaweza kuvumiliana wakati wa joto kali na kuweza kuendeleana na maisha na kulitumikia kusudi la Mungu. Mungu awabariki sana vijana, ninawapenda. Amen. Wako katika utumishi Baraka Onesmo. Amina, amina, amen. Utumishi Baraka Onesmo. Amina, amina, amen.